Hawa watu, wewe ndio utarogwa wa kwanza. Unasikia nani? Wewe ndio utakuwa wa kwanza kurogwa. Ndio sasa upelekage nini? Pesa. Kikuja na kugeuzia. Kikuja bahati kama yule adui wako ameshajua kwamba umeshafika huko, anakuambia alikuwa hapa hapa. Huku goria kutu. Lakini kwani atuafunya kilambo chingi kiba? Ametoa tu shilingi 30. Mimi najua wewe utamweza. Kwanza hii nimeona huyu utamweza tu, toa 8,000. Na utatoa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio challenge ya hawa watu. Na siku ile utafilisika, ndio sasa atakumaliza. Maana si utakosa pesa za kwenda huko. Na hapa nyumbani umeshazika vitu. Maana amekwambia zindika, yule mchawi akikuja afanye nini? Ashikwe. Na umepanda vitu mwenyewe kwa boma. Na ukisha vipanda wewe mwenyewe ndio vitakuzuru. Nasikia mama nani? Mimi nilienda kwa boma ingine. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi huduma hii ya madhabahu nimeielewa vizuri sana. Yaani nimeenda kwa boma ya mtu na kuingia kwa hiyo boma si rahisi. Geti 7. Na kila geti iko na mizimu zake. Chilili, madigidigi, siafu, nyuki. Kuna zile ndege zinaitwa ndurumo. Kifika hiyo geti namba ngapi? Na wa baba chini wapo wengine walikuwa wanafika namba 1, namba 2, anashindiwa hapo. Wewe kweli ni mhubiri? Wewe, mimi ni pastor, hata mimi ni nabii. Haya, nitabirie basi. Sasa kwa nini unashindwa kupita hapo? Hai basi, wacha nende nifunge na kuomba hivyo. Lakini alishangaa niliingia mpaka kwa nyumba. Geti ya mwisho nilipoketi ni siafu zilikuja. Bwana asifiwe sana. Nyuki nilipoziona mimi nilipita tu. Sina shida. Nyoka zinakuja, mimi hata sina shida na pi. Najua hao ni yule jamaa anajaribu hii nguvu ya Mungu. Na nilipofika nikamuuliza, akaniambia, oh, unajua wewe ndio mtumishi wa Mungu. Wewe ndio unasema, mimi sijui. Sasa kweli yangu atapona. Na kutoka ameseti hizo vitu zake kwa nyumba. Sasa ameweka nini ya kushika wachawi. Mchawi wa kwanza ni nani? Hata si yeye. Bibi yake ndio alikuwa wa kwanza kwenda kukojoa kwa nje. Kurudi kwa nyumba, stroke. Miaka 15 chini. Ambia mzee, ulipoleta na nanga zako kaweka hapa na pale na pale. Tulikuwa nataka kushika mchawi, mchawi wako wako hapa ndani. Ai, wewe unakuja msafi sana hata. Bwana sio sana. Hata wewe mama si mchawi. Dawa ilishika mchawi, maana ulipewa kitu ya kushika mchawi atakaye kuja kukuroga. Mtu wa kwanza kwenda kukojoa ni bibi yako. Alienda akapita kwa hiyo nini? Kwa hiyo mazaga zaga. Kurudi kwa nyumba, stroke. Sasa na akazidi kutembea kufunga kwamba nitashika hiyo mchawi ameroga bibi yako. Sasa mimi niwaelezage vitu zinamaliza watu. Alizidi kutembea hizo miaka zote 15. Akienda kwa huyo anaambiwa kuna mwingine alikuja bila kumuona, hata mimi nilikinga kinga, hapana. Na alikuwa na pesa akafilisishwa kabisa. Hata siku ile tulienda huko. Sasa mtumishi wa Mungu, nikipata nitatoa sadaka. Utatoa sadaka nini? Hata wembe ya kukata kucha wenyewe umekosa, utanitolea sadaka gani? Bana sio sasa. Wembe ya shilingi 5 hana.
Utangojea upewe sadaka? Na nilipomweleza mambo yake hata sikusumbua, niliomba Mungu, Mungu akashuka. Mama nikamwambia hata kabla hata siji nasikia mko mndu wa Mulungu. Sina shida ingiingia na hata wa mama utatoka utupikie chai. Hakuna mambo ya nitaingia huko. Jaribu mama na kufanyia practice nikiwa hapa. Ha? Nasikia Mungu anatetema hapa sukusika wesea sekta ndeima. Kudekea chai. Mama watu miaka 15. Genda ngama twende twende twende, katoka nje na kurudi. Haya. Imejadekelwa chai mke. Hapo tani kuna kaki. Hata. Wewe uliroga bibi yako mwenyewe tunaweka fingo ya kushika mchawi. Nani mchawi? Bwana sasa. Unajua kuna mambo mengine hata sisi hatuwezi kuzungumza kwa sababu watu wanajitesa wenyewe. Wewe unaenda kupewa kitu ati unashika mchawi. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali.